Kristo Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, ukaweka nchi kavu, ukaweka anga, ukaweka bahari, mito na mabonde, ukaweka milima, Jehova, kwa utukufu wako. Ninasema asante Bwana kwa mkono wako uliotuonyesha juu ya maisha yetu, hata ukamuumba mwanadamu kwa sura yako, ili aweze kutawala na kumiliki vyote vilivyomo humo, lakini kwa kusudi la kukuabudu na kukutukuza wewe. Na ndio maana Bwana umeachilia nafasi juu ya maisha yetu. Tuko mahali hapa Bwana kwa ajili ya kukusifu na kukuabudu na kulitukuza jina lako na kujifunza maneno yako. Tazama Bwana, watoto wako tumeinamisha vichwa vyetu, tunahitaji kusikia Roho Mtakatifu. Yesu, tembea mahali hapa, tunahitaji tukuone. Onekana Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Nikiomba na kushukuru, fungua masikio ya ndani tuweze kusikia, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Sifiwe sana. Wangapi wana Biblia jamani? Wenye Biblia wazinue juu. Mmoja. Nataka leo muwe wasomaji, mimi nitakuwa mzungumzaji tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuwa mzungumzaji kwa wenye Biblia waanze kufungua. Tutafungua kitabu cha Warumi 2 mstari wa 4. Warumi 2 mstari wa 4. Mwenye Biblia anaweza akatusomea tusikie maneno ya Mungu yanasemaje. Warumi 2 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasoma.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Au waudharau wingi wa wema wake na ustahili wake na wa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Tukiangalia hiyo Warumi, nitarudia. Tukisoma Warumi 2 mstari wa 4 inasema hivi:
Au wataudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake.